Yes, bwana, nina taarifa ambayo sio nzuri sana kwa klabu ya Yanga pamoja na mashabiki zake. Nina taarifa kuhusu Baleke pamoja na TP Mazembe kwenda FIFA kwa ajili ya kwenda kumshtaki Yanga, kuishtaki Yanga kuweza kulipa kiasi kilichoweza kubaki. Yaani kiufupi kwamba Yanga inadaiwa na Baleke pamoja na TP Mazembe. So nina story yote fulu ambayo nilipata nafasi ya kupiga story na Lugano Israel ana taarifa kamili kuhusu hiki ambacho kinachoendelea Yanga kudaiwa na Baleke pamoja na TP Mazembe. Pengine unaweza kujiuliza kwamba imekuwaje kuwaje, lakini katika usajili mbalimbali kuna waga wanatoa fedha na wengine hajamalizia. Sasa Baleke pamoja na TP Mazembe wameenda FIFA kuishtaki Yanga kuhusu kiasi cha fedha kilichoweza kubaki na pengine Yanga wataweza kuzuiwa kutoweza kusajili dirisha kubwa. Sasa nimepiga story na Lugano Israel hapa na anaelezea kinaga ubaga kuhusu hii issue nzima ya Yanga huenda kaenda kufungiwa dirisha kubwa kama hajaweza kuilipa klabu ya TP Mazembe, lakini pia kabla hajaweza kumlipa Jean Baleke. Kwa hiyo Yanga huenda akakutana na kifungo kizito sana kwenye usajili unaofuata mpaka pale ambapo atakapoweza kumaliza kiasi cha fedha ambacho anachodaiwa. Naungana na Lugano Israel kutokea pale mjini FM 92.5 Dar es Salaam na ishu nzima kuhusu kinachoendelea kwenye klabu ya Yanga hususa kudaiwa kwao na Baleke pamoja na TP Mazembe. Hivi unafahamu kwamba ubora wa Yanga wote huu, lakini stili mpaka hivi sasa na madeni nje, na kuna wachezaji bado wanaidai Yanga na huenda nao pia wakaenda FIFA kwa ajili ya kwenda kuishtaki. Basi tupate nafasi ya kusikiliza hiki ambacho Lugano Israel nipiga na story kuhusu TP Mazembe pamoja na Baleke.
Taarifa kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa ni kama masiala hivi, ni kama utani hivi, ni kama vile ambavyo watu wengine pengine walichukulia kwamba inawezekana ni taarifa za kupita. Nimekuwa ni taarifa rasmi ambayo nimeipata kutoka vyanzo rasmi kabisa ya michezo vikizungumzia kuhusiana na klabu ya Yanga kushtakiwa rasmi FIFA kutokana na kutomlipa pesa zake kwa maana ya mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Jean Otosi Baleke. Lakini pia taarifa ambazo zilikuwa nazungumzwa mara nyingi zilikuwa ni kwamba TP Mazembe wanaidai Young Africans. Sasa imekuwa ni pana zaidi taarifa ni kwamba TP Mazembe wanaidai Young Africans, lakini pia Baleke pia naye anaidai Young Africans kiasi cha dola 43,000, ambapo TP Mazembe wanaidai Young Africans wanatakiwa kuilipa klabu hiyo. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uswala la uhamisho wa Otosi Baleke. Kumbuka wakati Yanga wanampata Baleke alikuwa ametoka Libya, kwenye timu ya Al Ittihad ya Libya. Sasa mazungumzo ya kumpata Baleke yalikuwa ni Young Africans na TP Mazembe. Sasa makubaliano ya kumpata Baleke kiasi hicho cha pesa ambacho kilikuwa kimewekwa riba, ambapo kutokana na kuchelewesha kwa hiyo pesa kuna dola 10,000 na ikiongezeka ni dola 5,000 ambayo inatokana na gharama za kisheria ambazo zimekuwa zikiendelea kutokana na hili tukio. Kwa hiyo swala ambalo watu walikuwa wanafikiri pengine ni utani kwamba Yanga inadaiwa na TP Mazembe, kumbe Otosi Baleke mwenyewe anaidai Young Africans kiasi cha pesa ambazo pia ni nyingi sana kuhusiana na namna ambavyo wao walikuwa wamekubaliana. Kumbuka Otosi Baleke alikuwa ametoka timu ya Libya akajiunga ndani ya klabu ya Yanga kakaa nusu msimu. Kwa hiyo mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni kile ambacho kinaendelea mpaka sasa, na taarifa zinasema kwamba Baleke anadai pesa ni nyingi sana ambayo anaidai klabu ya Yanga, naye kashapeleka tayari kwa maana malalamiko kwenye mamlaka ya FIFA. Kwa hiyo kuna kesi mbili ambazo Yanga inakabiliana nazo FIFA. Kesi ya kwanza ni Baleke kwenda kushtaki Yanga na kesi ya pili ni TP Mazembe kwenda kushtaki Yanga. Sasa hiki kitu inawezekana ndani ya klabu ya Yanga kimekuwa ni kitu ambacho kishaanza kuwa kuzoeleka kama ni kitu cha kawaida tu. Sasa mimi kwa upande wangu ningetamani hata kutoa ushauri kwa haya ambayo Yanga wanayapitia. Yanga imekuwa ni klabu ambayo imekuwa ikikutana na hizi changamoto za kupelekwa FIFA mara kwa mara, kiasi cha kwamba ukilinganisha vitu ambavyo wanafanya Yanga na vitu ambavyo wanavifanya Simba ni vitu ambavyo vinafanana kwa maana ya sajili za wachezaji. Mbona kwa upande wa Simba Sports Club hatujasikia mambo haya ya kudaiwa daiwa? Ni nini ambacho Simba wanakifanya mpaka kuto kudaiwa daiwa, na ni nini ambacho Yanga wanakuja na wanakikosea mpaka kufikia hatua ya kuwa na madeni makubwa mpaka kuanza kufikishana kwenye mamlaka ya FIFA, migogoro ya usajili na uhamisho wake na vitu vingine kama hivyo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa kwa maana wakilalamika kuhusiana na matukio hayo, mengine yameshapita muda mrefu. Utakuwa unakumbuka kuhusiana na Gael Bigirimana ambaye naye alijiunga ndani ya klabu ya Yanga, lakini baada ya kuachana naye kwa muda mrefu, naye akaja kuibuka na malalamiko ya kwamba hajalipwa pesa zake na vitu kama hivyo, vikaenda hivyo, na mwisho wa siku Yanga akaja kulimaliza. Hiyo sio tu, tutakuwa nakumbuka kuhusiana na Kabole pia ni masuala hayo hayo yalihusiana na masuala ya usajili na vitu vingine kama hivyo, Yanga akapelekana FIFA. Utakuwa unakumbuka kuhusiana na Okra Magic ambaye kabla hajajiunga na Yanga alikuwa ametokea Simba. Simba walimalizana naye vizuri kabisa, hakukuwa na mgogoro wowote, lakini alipojiunga na Yanga pia kukutana na mazingira hayo hayo ambayo mpaka kwenda kupelekana FIFA tena. Kuna stori nyingi sana ambazo zinahusu Yanga na wachezaji, Yanga kupelekana FIFA, kitu ambacho mi nadhani hakiwezi kuwa na afya kama pia Yanga wakiendelea kuwa na mazingira hayo hayo ambayo wamekuwa wakiyafanya mara kwa mara. Na hii ya Baleke ni kitu ambacho watu walishasahau kama Baleke hata alishawahi kucheza naye na klabu ya Yanga, lakini limekuja kuibuka sasa hivi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Utakumbuka pia Luc Eymael kocha naye alishawahi kulalamikia kuhusiana na hili swala la Otosi, kuhusiana na yeye mwenyewe kutokupewa pesa kwa wakati, wakaenda mpaka FIFA. Sasa kwenye mazingira ya ukubwa wa Yanga ambao tunauzungumza ndani ya ligi ya Tanzania, na tukizungumzia kama ni klabu ambayo imebeba makombe mengi sana mpaka sasa, imekuwa klabu bora ambayo imepanda kwa kiwango kikubwa sana. Hiki ni kitu ambacho sio cha kukivumilia, na kwa uongozi hawataki kukichukulia kama ni kitu ambacho cha kukizoea, kwa sababu ukiangalia kwa timu za Tanzania, yes, zipo baadhi ya klabu za Tanzania ambazo zinadaiwa, mfano Fountain Gate FC ambayo wao walirithi kwa maana ya madeni kutoka Singida Black Stars. Kwa kuna madeni makubwa sana ambayo ni husu klabu, huwezi kuilaumu moja kwa moja, lakini mazingira ambayo pia anatakiwa kurekebisha. Ukiangalia baadhi ya timu ambazo zimefanya mambo mengi ambayo yanasababisha zidaiwe, lakini ukiangalia kwenye muscles za klabu ya Yanga, uwezo wa kifedha wa kuweza kumalizana na wachezaji kwa haraka na nini, sidhani kama kuna sababu ya Yanga kwenda kusema ni kitu cha kukizoea hiki. Umeelewa? Ni kitu ambacho kinatia fedhea, kinaharibu taswira ya klabu kubwa kwa ubora barani Afrika ambao sasa hivi iko kwenye 10 bora. Ni kitu ambacho sidhani kama wanayanga nao wanafurahia kuwa kwenye rekodi ya kila siku, kila msimu wanaingia kwenye rekodi za kwenda kupambana na wanasheria wa FIFA na kanuni za FIFA kuhusiana na kulipa mishahara, kuhusiana na kulipa mikataba na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa siku za karibuni tumeshaona kitu ambacho kinaendelea sana ni kuhusiana na Young Africans wakiingia kwenye mzozo wa kuto kuwalipa wachezaji haki zao, hata makocha na za ndani kabisa ambazo nimezisikia, hata makocha ambao wametoka kufukuzwa na Yanga akiwemo Pedro Gonçalves pia anaidai Yanga kwa sababu ameshapeana kipindi cha kulipana, kwa hakuna shida sana. Lakini pia kocha aliyepita kabla yake pia naye anaidai Yanga. Kwa hiyo tutakuja kusikia hizi taarifa ambazo sasa hivi ndani ya Yanga zimekuwa ni za kawaida sana kuzisikia, Yanga anadaiwa, Yanga hivi na hivi. Sasa ila Otosi Baleke mimi binafsi nikajua labda kama utani, itabidi nitafute kwenye vyanzo vile vya ndani kabisa kufahamu kwamba ni kweli TP Mazembe kwanza wanaidai Yanga. Nikapata ni kwamba ni kweli TP Mazembe wanaidai Yanga dola 43,000 huko, kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho wanaidai Yanga, ambacho ni kutokana na mchezaji Otosi Baleke ambacho wanakidai. Kwa hiyo ukiangalia ukubwa wa Yanga, ukiangalia na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, kinafikirisha sana kwamba kwa nini Yanga wakati wote ni kudaiwa.
Ni kwa nini wakati wote wao wanaenda kuingia kwenye mtego huu wa kudaiwa? Mi nadhani ni vema sasa Yanga wakamalizana na haya mambo kwenye masikio ya sisi kama wadau. Mimi binafsi nimechoka kuisikia Yanga kila siku inadaiwa. Mbona Yanga inadaiwa sana tofauti na Simba? Kwani Simba mikataba wanayoingia wanafanya kitu gani na wanafanikiwa kitu gani ambacho hakiingii kwenye mizozo? Ndio maana wakati mwingine unaweza ukasema kwamba kuna kila sababu ya Young Africans kwenda kujifunza kwa Simba namna ya kukabiliana na mikataba. Sio ushamba na sio ujinga Young Africans, kwa maana wana sheria au taratibu za kiuongozi ndani ya Yanga, waende wakajifunze upande wa Simba namna ambavyo wanaweza kuiendo mikataba. Huenda Simba nao hawalipi pesa kwa wakati, lakini namna gani ambayo yule mtu anayekudai anaweza kujua kwamba unamlipa. Mawasiliano na taratibu za kimkataba mmeziweka vipi? Inawezekana kwa wanasheria wa Yanga wana kila sababu ya kukutana na wanasheria wa Simba ili kujifunza namna pia ya kuandika mikataba. Huenda kuna mikataba ya Yanga huwa wanajifunga wenyewe.